Hali zetu kama tuko tayari kuweza kurealign our priority na priority zako.
Ngai nĩ acenjagia mĩtũrĩre itũ wakorwo nĩ twĩharĩirie gũtwarana hamwe na ũrĩa Ngai endaga.
Mungu anaweza kubadilisha hali yako
Ngai no acenjie mũtũrĩre waku na no ahote gũkũrathima kuma harĩa ũrĩ gũthiĩ harĩa Ngai arenda.
na anaweza kukubariki kutoka mahali huko kwenda mahali anataka. Nasema ya kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali yako, na ninataka nikutabirie mwaka huu wa 2023, fanya kazi na ufanye kazi kwa uaminifu,
Ngai ena ũhoti wa gũcenjeria mũtũrĩre, na ndĩrenda ngũrathĩre mwaka ũyũ 2023, ruta wĩra na ũrute wĩra na kwĩhokeka, tondũ gũtirĩ mbeca nini.
maana hakuna pesa ndogo, mradi tu mkono wa Mungu ni juu ya hiyo mfuko wako.
O tu guoko kwa Ngai gũkorwo igũrũ rĩaku, guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ wa guoko gwaku.
Mkono wa Mungu ukiwa juu ya mkono wako, teko wike guoko kwa Ngai gukorwo igũrũ wa guoko.
Hebu fanya hivi, mkono wa Bwana uwe juu ya mkono wako,
The right one iwe ni mkono wa Mungu uwe juu yako, haijalishi ni nini mapato yako, lakini Bwana anaenda kukufanikisha.
mkono wa kuume uwe ni wa Bwana uko juu yako. Gũtiramakania wonaga mbeca cigana, Ngai nĩegũkũgacĩrithia na ngũkũrathĩra mwaka ũyũ.
Naomba kukutabiri mwaka huu, mkono wa Mungu ambayo una nguvu na uwezo ukawe juu ya mkono yako, akutajirishe, akupanue na atimize mahitaji yako yote katika jina la Yesu.
Ngai ũrĩa wĩna hinya na ũhoti, guoko gwake gũkorwo igũrũ wa guoko gwaku, na agũtongie na akũgacĩrithie na ahingie merirĩria maku rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, tondũ ti ũndũ mũnini, no kũhotekeke.
Maana si jambo dogo, inawezekana. Na nataka tuende mbele za Mungu tumuombe atusaidie na atuwezeshe kutenda mambo ambayo anakusudia, maana ametuita na ili tuendeleze kazi yake.
Ndĩrenda tũthiĩ mbere-inĩ cia Ngai, Ngai agũteithie na akũhotithie maũndũ marĩa wĩriragĩria gwĩka, nĩgetha Ngai atũteithie gũtwarithia wĩra wake na mbere.
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako, maana hakika umetukumbusha kuhusu kwa nini unatupatia utajiri.
Yes.
Ni ili Bwana tuweze kusimama na kazi yako, tupanue kazi yako, na ili Jehova nyumba yako iweze kuwa na fahari na utukufu katika jina la Yesu.
Yes, Lord.
Na waombea wapendwa hawa mahali popote walipo, maana haijalishi mtu anafanya kazi wapi na kibarua gani, lakini una uwezo wa kumbadilisha na kumbariki katika jina la Yesu. Ni ukweli, kwa sababu uko na watu ambao umewaweka kama ushuhuda ya kwamba unaweza kubariki, unaweza kubadilisha, unaweza kuuisha, unaweza kuchange story ya mtu katika jina la Yesu. Naomba kama kanisa watu hawa kawabadilishie hadithi zao. Wametoka mahali hawajulikani, lakini ukawafanya wajulikane. Wamekuwa katika maisha duni, lakini waheshimishe katika jina la Yesu. Mwaka huu wakati watakapokubali kuchanganya pesa zao na pesa zako, naomba Bwana wakashuhudie increase, multiplication and enlargement in every area of their life. Wabariki asubuhi saa 6 na hata jioni, maana ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.